There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kibet kizungu imekwisha na haitarudi midomoni mwa Kibet. Kizungu imekwisha na haitarudi midomoni mwake. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Kibet amechomeka, Kibet ameisha. We, anyway. We. My good people, watu wangu, mmeshindaje? For sure, kizungu ya Kibet imeisha. Nianzie hapo sasa, manake sasa hapa kuna mambo mingi, kuna mambo mingi. Hey, mambo ni mengi. Kumbe he is a rapist. Kibet is a rapist. Kibet, hey, Kibet upenyi. Hata kama Kibet atajitetea, najua nimecheka nikiangalia hiyo video mpaka nimesikia kulia. Kibet atajitetea, Kibet atauliza swali kwa Kisungu, anaanzia Kisungu, anamalizia Kiswahili, mwishowe mtamsikia akiongea lugha ya mama. Kibet. Kibet. You know, kuna ligi zingine watu wangu, kuna ligi zingine unaweza ukaingia ukaanza kukimbizana na hizo ligi ambazo huwezi ukakuwa mshindi. You cannot. Yes, you will try. Utajaribu kukimbia in those leagues. Utajaribu, utajikaza. Lakini mwishowe you must lose the race. So why do you race in the races that you cannot make a success? You will not be successful, but you are there, just there trying to run. Yaani unajaribu tu. Mimi namwangalia Kibet hivi ninaona a very dead man. A dead man already. Kibet. Kibet is gone. We. Yaani kumbe Kibet alikuwa pia kuiba. Hawa watu walikuwa wanashirikiana kimoja. That is what I've came to realize. Hawa watu Kibet, Bravo, Charles walikuwa. Hata Kibet anaweza akawa sasa kwa nyumba ya Senior Dave inaibwa. Kibet was there, alikuwa amevaa mask na labda Kibet ndiye aliambiwa rape this girl na yeye akarape that girl kwa nyumba ya Senior Dave. Sasa bado hatujakuja kwa studio. Makosa ni mengi, makosa hayawezi isha. Kibet is very dirty with makosas all over the body. Angalia sasa, mchanganyo, mchanganyo, huyu Kibet amejichanganya. Yaani Kibet anauliza tu swali rahisi lakini anajichanganya kabisa. Oh, Bravo hakuwa, Bravo escaped. Bravo alikuwa ameenda. Ehe, tulikuwa tumeenda tukaleta huyo msichana tukamleta na Bravo. Okay. Hey, nikaona yule ofisa amefurahi amesema, you are very good. Wewe ni mtu mzuri. Kibet hata kuwepa kwenyewe hajui. Anajipeleka mbele, anajipeleka nyuma. The guy is contradicting himself. Hapa sasa there is nothing. Mimi hata sioni ni nini tunafaa kudiscuss kikubwa kumuhusu Bravo. Exactly Bravo, yani kuhusu Kibet. Not even Bravo. Bado hatujafika kwa Bravo. Kibet is very guilty. Kibet amekosea. Kibet makosa yake utaandika ma notebook yatajaa. Makosa peke yake ya Kibet. Vitabu zinajaa.
So Kibet hata akijaribu kufanya hivi, kujaribu kung'ang'ana hapa na pale, huko na wapi, bado Kibet is known. Huyu ndiye mwizi, huyu ndiye rapist, huyu ndiye mtu ananyanyasa, huyu ndiye sijui nini. Hey. Kibet, yani umeona venye mtu anasikanga kale kamdudu kadogo anaweka kwa vidole hivi, anafanya kale kachao, anafanya twi. Hivyo ndivyo Kibet amepatikana. Yaani yeye ni kufinya tu twi, Kibet isha. Don't even joke with this madam. The madam was so silent. Unaangalia hivi unasema, ah, huyu madam can be able even to ask questions. Don't joke with the intelligence. Yule madam anamuuliza swali mzuri sana. Kibet yuko hapo sasa ni hivi. Kibet, I'm very sure by the time Kibet anatoka hapo kwa hiyo kiti, I'm telling you the truth. By the time Kibet anainuka kwa hiyo kiti, mtu asikaribie hiyo kiti. Mtu asikaribie hiyo kiti. Maana hiyo kiti itakuwa imenuka mpaka huyo jamaa atajidayorea hapo. Wacha kukojoa, kukojoa weka kando, kudayorea. Atadayorea hapo hapo kwa kiti. By the time anakuja kuambiwa sasa inuka hapa tuende, that man. By the way, mimi hapa ndio ninaanza kuamini. Hata mimi niliwaambia by the way na mapema. Na DJ Fred akasema Kibet will regret kila kitu ambacho amekifanya. Kibet will come to regret. Maana saa hii I'm telling you, hawa big fish, big fish wenye wanachuanga penye wanaepa, kila mtu utaona akianza kufanya hivi. Na wale watu hata wakiitishwa pondi, hata wakiambiwa wamekuwa guilty, ndio makosa imepatikana, OCPD aambiwe alete pondi ya milioni 1 ama milioni 20, atalete, maana ameiba pesa mingi sana, hakuna pesa, atalete. Na Kibet, who will stand? Who will stand with Kibet? Hakuna mtu hata mmoja ambaye atasimama na Kibet. Kibet will remain alone, atabaki peke yake hivi kama kitunguu. We? Hey, don't joke with an intelligent man. Don't joke. Don't joke. Hii kimutu kilikuwa na kierere. Haya sasa mimi nilikuwa nangojea tu nione ile kierere. Ile kierere huyu jamaa alikuwa nayo, ile mbio huyu jamaa alikuwa nayo. Hiyo mbio iko wapi? Yaani to a point jamaa anataka kukana kabisa, hajui kama Senior Dave ako na studio. Hey, jamaa Starmer, atastama, atastama, atatafuta maneno ya kuongea, jamaa ataishiwa. Maneno yataisha. To construct a question will be hard. Mimi vile nimeona huyu ofisa anakuja. Hey, vile nimeona huyu ofisa anakuja, Kibet will miss even a word. Kibet will miss everything chenye ataongea. Wacha saa hii tunamuona tu akiepaepa hivi, lakini bado kila kitu inamchoma. Moto imewaka. Ai. Watu wangu, huyu ofisa anakuja moto. Huyu ofisa anakuja moto. Ndio manake nikawaambia let's pray for this officer. Tumuombe. Katika hii mission, let's pray for this Officer Dennis. However much tulikuwa tumemdoubt, however much tulikuwa tumemsema, but tulikuwa tumengojea sasa tukasema it's okay. Senior Dave sasa tuambia this is a good man, amepewa from the headquarters. Let's just stay quiet and wait. Look at what anaenda kufanya. Na mimi kiukweli saa hii hata nikiinua kalamu yangu hivi niambiwe nitampea percentage gani, naona kama imesharuka mpaka imefika 70. I'm almost heading to 100.
Kwa sababu ya ile kazi nzuri nimeona amefanya, ile maswali anauliza huyu jamaa, for sure you can tell this is a true man, is a person who is devoted in whatever thing he is doing. Mungu aendelee kumbariki, Mungu aendelee kumsaidia Senior Dave. Yaani hapa ndio tunafika tunasema chochote kile ambacho kilichokuwa kimeliwa na nzige kinarudi. It is going to come back. So don't worry. Senior Dave, everything is okay. Kila kitu iko sawa. Mambo itakuwa mzuri mzuri. My people, muwe na wakati mwema. Let's continue pushing on. Kibet, hiyo yake imeisha. Mi naona yake imeisha already. Mungu awabariki. Tukutane on the next video. I'm going to come with the full analysis about Dennis. Hapo next. I'm coming.